Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni ya Heritage Drinking Water Limited ilianzishwa tarehe 7 mwezi Aprili mwaka 2020. Kampuni hii ni ya Watanzania wazalendo na wala sio wazungu au Wachina au watu wengine wa nje kama watu wengine wanavyofikiri. Lengo kuu lilikuwa ni kutoa huduma ya kuchakata maji ya kunywa kwa kutumia teknolojia ya reverse osmosis RO na kuyauza maji hayo kwa bei nafuu sana kama motisha ya kutunza mazingira. Lita moja ya Heritage Water inauzwa shilingi 200 na lita 5 ni shilingi 1000, yani buku unapata lita zako 5. Na ukija na ndoo au chombo cha lita 10 basi unaondoka na maji yamejaa kwa shilingi 2000 tu, unajaza ndoo yako. Hasa wafanyakazi baada ya kazi unapeleka nyumbani familia, unapata maji safi kabisa ya kiwango cha hali ya juu. Lengo kuu la kuwa na bei nafuu hii ni kuokoa pesa za Watanzania wenzetu, lakini pia Heritage tunatumia chupa ngumu za kudumu ambazo tunaziuza pamoja na maji yake ili kutunza mazingira yetu. Vijana wanaziita chupa zetu smart bottles, bila shaka kwa sababu wanatumia smartphone, wakaona hizi pia chupa sio hazibonyei bonyei ovyo ovyo, hizi nazo tuziite ni smart bottles. Na wengine hasa vijana watundu wanasema hizi chupa ni za Kinyamwezi. Chupa zetu hizi zinadumu kwa muda wa miezi 3 mpaka 6 kulingana na utunzaji wa mtumiaji. Chupa zetu unaweza kwenda nayo sehemu yoyote, chuoni, safarini, kazini, ibadani, nyumbani, shuleni, mazoezini, marathoni. Na we mheshimiwa mbunge usitie shaka, hata bungeni unaweza ukatinga nayo vizuri tu. Lakini pia tunaruhusu wateja wetu kuja na chupa zao binafsi au chombo chochote kile kisafi kwa ajili ya kukingia maji. Mashine zetu zote zinatumia teknolojia ya Ozone 3 Oxygen Deprivation kuvisafisha vyombo vyote kwa sekunde 6 kabla ya kuviwekea maji. Hii ni kulinda afya ya wateja wetu. Ndugu mgeni rasmi, kwa sababu ya bei nafuu sana ya maji yetu na kwa kuwa tunatumia chupa ngumu za kudumu ili kutunza mazingira, kauli mbiu ya kampuni yetu ni okoa pesa, tunza mazingira. Ndugu mgeni rasmi, maji ya Heritage yana kiwango cha juu kabisa cha ubora cha Tanzania Bureau of Standards TBS, kiwango namba TZS 789 na kiwango cha Afrika Mashariki namba EAS 12. Nayasema haya kwa kuwa mwanzoni watu wachache hasa wapinzani wetu walifikiri maji yetu ni maji ya viroba maarufu kama maji ya kandoro. Hapana, la hasha. Kwa ubora wa maji yetu kwa maana ya TDS. TDS ni Total Dissolved Solids. Kwa Tanzania hatuna mpinzani kabisa, kwa sababu Heritage Water yana TDS ya 5 mpaka 10. Na kwa sababu hapa tupo sehemu ya wasomi, unaweza ukaingia kule Google ukajaribu kuhakikisha haya maneno nayoyasema, ukapata maana ya TDS, alafu ukasoma kwenye chupa nyingine ukaja ukalinganisha na TDS ya Heritage Water ya 5 mpaka 10. Ni maji bora kabisa, karibu na pure water. Maji yetu hayawekewi kemikali yoyote ile. Maji yetu sio kipolo, maji yetu ni fresh kabisa, kwa maana halali, yani yanachakatwa leo na kuuzwa leo. Na hii ndio sababu maji yetu yana ladha halisi kabisa ya maji. Ndio maana wateja wetu wanasema maji ya Heritage ni matamu sana. Wateja wetu wanapenda maji ya Heritage sio tu kwa sababu ya bei nafuu, bali kwa sababu yana ladha halisi ya maji. Maji ya Heritage huhitaji kuyachemsha hata kidogo, kwa sababu hayana vijidudu hata kidogo. Maji haya yamepimwa na TBS na ni bora kupita maji yote ya kunywa Tanzania. Kwa wateja wakubwa kuanzia lita 60 tunafanya free delivery, yani tunakuletea hadi mlangoni kwako kwa kutumia usafiri wa kampuni. Ukinunua lita zaidi ya 6 popote pale Dar es Salaam tunakufikishia bure kabisa.
Hii ndio sababu wateja wengine huyaita pia maji yetu kwamba ni maji ya familia, maji ya kazini au ofisini, na wengine hasa wajasiriamali wadogo wadogo huyaita maji ya Heritage kwamba ni maji ya wajanja. Na ndugu zetu wa Sabasaba mwaka jana walitupa msemo kwamba Heritage ujanja kujaza. Kila siku watu wanatupa majina mapya, bila shaka kwa kuwa wanayakubali maji ya Heritage. Heritage. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu wa maji safi na salama katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ulianza na vituo viwili, ila kwa sasa tunamshukuru Mungu tuna matawi 19 sehemu mbalimbali ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lengo la mradi huu ni kuendelea kutoa huduma hii katika maeneo mbalimbali ya watu wengi, masoko, stendi za magari, mahospitalini, vyuoni na mashuleni. Heritage Water. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio, tunazo changamoto tunakumbana nazo. Nyingine ni za wivu tu, sema wivu tu. Na nyingine ni za kibiashara kama kawaida, nyingine ni za urasimu wa hapa na pale. Ombi letu kubwa kwako Mheshimiwa mbunge, tunaomba msaidie maji ya Heritage yaweze kufika maeneo mbalimbali, maeneo muhimu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ili tuweze kuokoa pesa pamoja na wananchi wenzetu, lakini hasa tuweze kutunza mazingira pamoja. Maji haya ni muhimu sana kuokoa afya za wanatudako wanaotumia, ambao kuanzia leo wataanza kutumia maji ya bei nafuu kabisa.
Kwa uamuzi wenu wa kuanza kwenye hivi vyuo kuwaletea huduma hii ya maji ya gharama nafuu ambayo pia inaokoa utunzaji wa mazingira, ni jambo jema, na mimi nikupongeze sana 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 sana. Na kama si vikwazo au utaratibu, ningekuwa mimi mawazo yangu ningesema vyuo vikuu vyote vilivyoko Dar es Salaam kwanza vipate huduma hii kwa haraka, ili kuwasaidia vijana wetu. Vijana wetu kutwa nzima wanazunguka maeneo ya chuo. Kama atanunua maji ya lita moja kwa afya hayamtoshi mara nyingine. Kwa maana hiyo inabidi arudie na kurudia, jambo ambalo linakuwa gumu kulingana na hali ya kipato chao walicho nacho. Hivyo basi napenda niwapongeze wote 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 ambao mmekaa mkapata hilo wazo. Lakini mimi sijui uliwaza nini. Mimi sambamba na hiyo, mimi ni mjasiriamali. Siku moja niliona huduma moja hivi, nilikuwa sokoni Kariakoo, watu wanakuja kuchukua maji kwenye kigari fulani. Nikaona watu jinsi wajasiriamali wale wadogo walivyokuwa wanapambana na chupa zao mkononi kwenda kupata maji ya 200. Nafikiri yawezekana ilikuwa kampuni yako au nyingine. Walikuwa wanapambana kupata maji ya gharama nafuu. Kwa maana hiyo, hii ni huduma, na huduma ambayo hata Mwenyezi Mungu anaikubali. Kitu kikubwa kwa mwanadamu maji. Percent kubwa ya mwili wa binadamu ni maji. Kwa hivi maji ni chakula ndani ya mwili wa binadamu. Mimi nikupongeze na niwashukuru sana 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 kwa jambo jema hili ambalo mmelifanya siku ya leo. Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini pia niwashukuru uongozi wa RUDACO kwa kuwakubalia au kuwapokea. Mngeweza kusema pia basi, lakini na nyinyi mliona umuhimu wa vijana wetu kwamba wanahitaji kubwa la maji, hata wananchi au jamii. Kwa kweli mimi mwenyewe nanunua makatoni na makatoni mpaka najiuliza ya maji ndani. Yaani utakuta mengi tu mpaka najiuliza hii shida mwisho nini? Mimi niombe muendelee. Endelea na kazi yako ya kuchakata, utawapata wanajamii, wanafamilia wengi ambao wanahitaji huduma kama hii. Utawapata wengi, na niwaombe vijana wetu waitumie vizuri huduma hiyo ili endelee kuwasaidia, lakini pia itusaidie katika kutunza mazingira yetu. Tunajua agenda ya nchi ya utunzaji wa mazingira, jinsi mazingira yetu yalivyovamiwa na mambo mbalimbali. Basi huduma hii sasa iwe mwarobaini wa sisi kutunza mazingira kwa kutotupa tupa tupa ovyo machupa kwenye maeneo mbalimbali. Mimi niwapongeze sana, sina la kusema, na mimi najua sera za nchi yetu zinazoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anataka kuendeleza wawekezaji ambao wana mawazo mbalimbali Ya kukuza nchi yetu na kuendeleza uchumi wa nchi yetu. Mimi nikupongeze mkurugenzi, na nina imani changamoto zako zitafika kunakohusika na tutakusaidia kuhakikisha kwamba mawazo yako mazuri yanafanyiwa kazi na hii shughuli inaenda vizuri. Mheshimiwa Rais wetu yuko vizuri, yeye anapenda vijana ambao wanakuja na mawazo yao mazuri ili waiendeleze nchi, lakini kuleta nafuu katika upatikanaji wa mahitaji mbalimbali. Mimi nimpongeze sana na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Anafanya kazi nzuri na anawapokea vijana mbalimbali, lakini tumeona pia hata mikopo ya wanafunzi jinsi gani serikali inapambana. Bado kuna changamoto na mimi mwenyewe nimezipokea, zingine nimepokea mpaka leo za vijana wetu, wengine bado hawajaingiziwa, lakini hawajaingiziwa fedha zao. Yote hayo kama kiongozi wa mkoa huyu nayatambua. Ninasubiri Mungu akijalia, tarehe 15 tutaanza kamati za bunge, lakini tarehe 1 tutaanza bunge. Tutakwenda kuwakilisha mawazo yetu, mawazo yenu, changamoto zenu ndani ya bunge, na nasema inshallah mtaona utekelezaji wa serikali yetu. Serikali.
Ni tukio la muhimu sana kwa sababu litasaidia wanafunzi wengi kutokana na changamoto za kifedha, kwa sababu sasa hivi maji yamepanda, lakini sasa hivi kwa sababu tumepata Heritage Water kwa shilingi 200 itakuwa so helpful kwa wanafunzi wote, pia hata kwa staffs ambao wako hapa, walimu pamoja na wafanyakazi wengine wa hapa chuo. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa kampuni ya Heritage Water kwa kukubali wito na kuitikia wito wa kuja kufungua tawi hapa chuoni kwetu Tumaini, kwa sababu wameonyesha kutujali sana wanafunzi, na pia hata kwa sababu za kiafya. Mimi kama waziri wa afya, unajua kiafya maji ni nusu ya afya ya mwanadamu, ni nusu ya mwili wa binadamu inatumia maji. Almost kila kiungo, kila organ ya binadamu ina function kwa kutumia maji. Kwa hiyo tunashukuru sana Heritage Water kwa kutupa maji haya. Tunaamini kwamba tutakuwa na afya njema kabisa kwa sababu ya Heritage Water ambayo imekuja kuletwa hapa leo chuoni kwetu. Asanteni sana.
Yes, anakata utepe pale mheshimiwa. Asante, makofi na vigelegele.
Makofi mengi sana, makofi mengi sana.
Yes.
Huduma imefunguliwa rasmi.
Iko yani imefunguliwa pia.